Bwana, kadri miaka inavyozidi kwenda pia ndivyo hivyo teknolojia inazidi kukua na ubunifu unazidi kuongezeka. Hii unayoiona hapa inajulikana kwa jina la Pangeos, ama unaweza kuita mji unaosafiri ama kuelea. Hii ni meli ya wasafiri huko nchini Saudi Arabia, ikiwa imegharimu dola za Kimarekani bilioni 5 ambazo ukizileta huku kwetu ni sawa na trilioni 11 na ushee. Huko Saudi Arabia meli hii wanaita kama mji mdogo unaoelea, ambapo kutokana na ukubwa wake haitaweza kuingia kwenye bandari yoyote duniani na hivyo itakuwa ikizunguka tu bila kusimama. Nadhani utakuwa unajiuliza ni kwa namna gani watu wanaweza kuishi humo ndani na hali ya kuwa meli hiyo haisimami. Sasa majibu yapo hivi. Ndani ya meli hii yenye umbo la kasa ama unaweza kusema umbo la kobe, kuna kila kitu ama vifaa vyote ambavyo binadamu wa kawaida endapo atahitaji anaweza kuvipata. Kwa maana chochote ambacho utahitaji ukiwa nchi kavu na ukakipata, basi ni hivyo hivyo hata ndani ya meli hiyo. Chochote ambacho utahitaji hata ndani ya meli hiyo unaweza kukipata pia. Miongoni mwa vitu hivi ambavyo vimo ndani ya meli hiyo ni kama vile mbuga za wanyama, bustani, vituo vya ununuzi ama maduka, hoteli, vilabu vya pwani, bandari za meli ndogo pamoja na viwanja vya ndege, ambapo hii ni kutokana na kwamba meli hiyo haitasimama. Hivyo kwa kutumia bandari hizi ndogo ama viwanja hivi vya ndege, meli hizo ndogo zitaweza kutua, na pia watu ambao watahitajika kujumuika katika meli hiyo ama abiria ambao watahitajika kusafiri na meli hiyo watafika katika meli hiyo kwa kutumia ndege hizo ama bandari hizo, kwa maana kwa kutumia meli ndogo ama boti ndogo. Meli hii inaendeshwa na injini 9 za kiwango cha juu, na pia nguvu zake ama nishati ya umeme katika meli hii inatumia sola ama unaweza kusema paneli za jua, kwa maana nishati ya jua, ambapo mbali na nishati hiyo ya jua pia inatumia mawimbi ya bahari kuzalisha umeme na ili iweze kusonga. Hivyo meli hii imetajwa kuwa ni salama kwa mazingira. Nina imani utakuwa unatamani kujua meli hii ina uwezo wa kubeba abiria wangapi. Sasa kabla hatujafika huko, naomba nikujuze hili kwanza. Meli hii inayojulikana kama Pangeos bado haijakamilika na hata ujenzi wake bado haujaanza kufanyika, ambapo hiki unachokiona hapa ni mfano tu wa meli hiyo, kwa maana ni ubunifu ama unaweza kusema ni ramani ya meli hiyo ambayo imebuniwa na studio ya kubuni maarufu iliyopo huko nchini Italia, inajulikana kama Lazzarini. Hivyo ikiwa meli hii itajengwa na kukamilika, itakuwa ni meli yenye muundo mkubwa zaidi duniani na wa aina yake, na inaweza kubeba abiria hadi 60,000 kwa wakati wowote ule. Hivyo kama wewe mdau wa teknolojia unaweza ukatuwekea maoni yako kuhusiana na meli hii, namna gani ambavyo unaweza kuizungumzia. Endelea kufurahia ulimwengu wa teknolojia ndani ya Teknokona.